Na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tunaenda kwenye pointi ya ngapi? Pointi ya 7. Uaminifu. Uaminifu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Fidelite. Mundoa, umakazi, mubyote, kila kitu uaminifu. Uaminifu kwa Mungu, uaminifu mbele ya watu, fidelite. Allez voir mapesa mingi ziko mafoyer infidèle. Papa iko na kesu yake, mama naye iko na kesu yake. Papa iko na radio yake, mama naye iko na nini television kwake. Papa iko na kinga yake, mama naye iko na gari yake. Amen.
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 Kitu nini ya kwake? Kama uko Mkristo uliokoka ukijikuta mnyumba yako muko na tekesi, votre foyer n'a pas le Saint-Esprit.
Amen.
Mkazike. Nasema kwamba kama kweli uko Mkristo ulibatizwa kwa jina la Yesu Kristo ndani ya maji mengi, memu foyer yenu mjikute muko na pesa hizi mbili. Foyer yenu, ndoa yenu haina nani? Roho Mtakatifu, imekauka. Ndio maana hata hapa tunaombea maombi kwenye kazi. Mwe peke ni balozi. Wana balozi. Mfoyer ukute bike ya papa, kitabu ya mama. Donc ndio pale maana kila mtu yake yake ndio kwa nini anachunga. Maana hii iko samaki. Baba huyu akamata hii bike yake ya kitabu yake kujika. Aongeze kwa kwake. Huyu naye akalenga iko na kitabu kwake. Je répète encore. Mzee bora nasikia. Mndoa wa Kristo. Ukute mko kesi mbili. Ile ndoa ni nini?
Haina Roho Mtakatifu.
Haina nini? Haina nini? Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen.
Je, ndoa yako iko na Roho Mtakatifu? Oui, hata mndoa sisi mko na nini? Roho Mtakatifu ndani.
Amen.
Unafikiri? Mnakwazika? Leo mndoa wa Kristo, Roho Mtakatifu ako wapi? Ndani. Jiwe mama alikuya una viti. Allez voir. Unakuwa naandika mama tonto. Nyumba hiyo moja hiyo. Papa naye anaandika kama ni kinga baba tonto. Nakutana sana ndio mlikuwa unaangalia frère. Ale mmoja mchunguze. Nakuta mnyumba moja. Binti biko jina fulani. Hiyo pourquoi? Nikwambie mwanamke alifundishiwa hata uze kitu yake. Jina tandika jina ya bwana yake. Kwa mbele ya Bwana. Baba nikwambie ulikuwaka na vitu vyenu, vitu vyako sawa kali kweli. Siku uliolewa vyako vikaishi. Wanakuwa wa Bwana.
Hapo hapo.
Vyako vyako vyote ni vya Bwana. Na kongesho huyu bwana naye akwe Bwana, siku Bwana ukote na yuko Bwana mkichi. Sana mpatia franga za kutumikia kazi kuonekana churuza hizo franga na zibomola. Ndipo after mpaka zingine mwambie bongo ule ile kwa Bwana mkichwa. Ni Bwana tu jina naye kwa Bwana mkichwa. Bwana mwalimu sherehe familia kwa Bwana ule.
Ikawana.
Ni Bwana wa koti.
Eh.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Utakuwa unakosa kama uko na Bwana unataka franga kwa Bwana ovyo, pombe nini kama nako umpate kazi gani? Umpate nini? Wewe kama uko na mimi na jaribu yako, na Baba unisaidie, siku moja jaribu yangu niitambuke nishinde. Uko na kiwanda kimwisha tupate franga chini franga. Hapo analalamika kesho. Sizingishie Mungu, wewe mjinga. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bibi Tamango, chunga hata hii pesa dola.
Kesho nakusaidia yeye ndio spare na pita $7 shabomola anatia kwa $7. France kwa wapi? Zote sisi malizika. Deux fois trois fois papa na wewe wapata uchungu, hata kupata uchungu. Amen, amen.
Amen.
Mais nyumba yenye Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu afanya kazi. Kesi mbili zikalala. Haleluya.
Amen.
Shaka Yesu Kristo. Unafanyika ndio kweli. Uaminifu. Uaminifu. Ukafika tu njia ulogope kitu ya Mungu unakula. Uko infidèle. Hauko mwaminifu. Babini wako hapa. Mtu tu aliangusha kama ni kiatu yako na naona ole nani mwenye hapa aliangusha. Mbuzi ndiye inakia watu mkartie paka kwa kunyumba ile mbuzi tu paka mshambo yako nafungia ndani. Unangojea après un mois, 3 mois, shamba kwako, ase frère, hii mbuzi nilokotaka hii mbuzi. Nilokotaka mbuzi kabisa. Unaenda serikali. Serikali iko na wahusika. Uliwaambiaka